Mbalimbali, lakini pia niwapongeze sana wachezaji ambao wameshiriki fainali leo kati ya timu ya na timu ya kikosi maalum cha Magenge. Kwa kweli chuo cha mafunzo wamecheza mpira mzuri sana, tuwapongeze kwa ujumla wake. KMKM under 20 wamecheza mpira mzuri sana, lakini kwenye washindani wawili lazima awepo wa kumshinda mwenzake. Kwa hiyo tuwapongeze wenzetu wa chuo cha mafunzo kwa kufanya vizuri, na wale wengine ambao wameingia kwenye top 5, top 4 pia nao wanastahili pongezi zao. Lakini nitoe maelezo mafupi kwenye upande wa mashindano haya ya under 20. Mimi kama mkuu wa KMKM Commodore Msingiri ni mdau wa michezo. Ningeshauri wale waandaaji kipindi kijacho tutafutane mapema tuweze kuandaa masuala mazima ya michezo kuona kwenda vizuri. Moja ya majukumu yangu kama mkuu wa KMKM ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika jitihada za kuendeleza masuala ya michezo katika visiwa vya Unguja na Pemba. Katika hii awamu ya 8 michezo imepewa kipaumbele sana. Kama tunavyoona kule Amani, tunajaribu kurekebisha ule uwanja uweze kuwa uwanja wa kisasa unaoendana na utaratibu mzima wa awamu ya 8 katika masuala ya michezo. Kwa hali hiyo, ningeshauri kipindi kijacho kuwe na mkakati maalum wa kufufua vipaji, kutafuta vipaji kuweza kuviinua viweze kuonekana, kwa sababu tunaamini kwamba mpira ni ajira na mpira ni ajira kubwa sana kwa hivi sasa katika ulimwengu tunaoendelea nao. Kwa hiyo hakuna sababu vipaji visifufuliwe. Lazima tujenge mkakati maalum wa kufufua vipaji hivi. Mimi kwa upande wangu kama ni mtu mkomavu kwenye masuala ya michezo, nitamshawishi waziri anayeshughulikia swala zima la michezo hapa Zanzibar, Mheshimiwa Tabia dada yangu, katika swala zima la kuendeleza michezo under 20, tuangalie kitu gani kifanyike katika kuinua michezo. Mimi naunga mkono hoja, michezo lazima isimamiwe ili iweze kufika pale tunapokusudia. Nawapongeza sana, nawapongeza sana wale wenye akademi mbalimbali katika visiwa vya Unguja na Pemba, kwani akademi zinajenga kupata vipaji na kuona tunaelekea wapi katika upande wa michezo wa visiwa vya Unguja na Pemba. Napenda niwashukuru wote viongozi wa ZFF, niwashukuru viongozi wote wa michezo kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na pamoja na waandaaji. Asanteni sana kwa kuniteua mimi au kunipendekeza kuja kwa mgeni rasmi. Nawashukuru kwa uteuzi wenu, nawashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.